Kutokana na rangi yake nyeusi, Okocha alikumbana na vitendo vya ubaguzi wa rangi huko Ulaya, lakini alitumia ufundi wake kiwanjani kama silaha ya kupambana dhidi ya ubaguzi wa rangi. Okocha aliwahi kunukuliwa akisema, "Nilipofika Ujerumani, kasi ya ubaguzi wa rangi ilikuwa ya kiwango cha juu. Sikuwahi kujua kuwa mimi ni mweusi hadi nilipohamia Ulaya, hivyo nilifikiria njia yangu binafsi ya kuulipa ubaguzi wao. Nilianza kuwapiga chenga wachezaji wao, wakati mwingine mabeki wote na kipa. Nafika kwenye nguzo ya goli na kurudi kuwapiga chenga mara mbili mbili kabla ya kufunga goli ili kuwaonesha namna weusi walivyo bora." Goli lake alilofunga akiwa na Eintracht Frankfurt mbele ya mlinda mlango wa Karlsruher Sports Club wakati ule lilitajwa na vyombo mbalimbali vya habari kuwa goli bora la mwaka 1993. Akiwa na Fenerbahce ya Uturuki mwaka 1996 hadi mwaka 1998, JJ Okocha alipatiwa uraia wa Uturuki. Hakubadili dini ila alichagua kuitwa Mohamed Yavuz. Hivyo Okocha ni raia wa nchi mbili, yaani Uturuki na Nigeria. Bao la kusawazisha wakati Nigeria inaichakaza Algeria mabao 4-1 Julai 3 mwaka 1993 pale Lagos kwenye kampeni ya kufuzu kombe la dunia mwaka 1994 ni miongoni mwa magoli 17 ambayo ameifungia Super Eagles kwenye mechi 81. JJ Okocha, a football brain from Africa. Pia amewahi kuzitumikia timu za PSG, Bolton Wanderers, Qatar Sports Club pamoja na Hull City kabla ya kustaafu soka mwaka 2012 baada ya kujiunga na Durgapur Vox Champions kwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini ligi kuu ya soka nchini India ilipelekwa mbele na kupaswa kuanza kwenye msimu wa 2013-14, ndipo Okocha akaamua kustaafu soka. Thank you legend JJ Okocha, we are proud of you.